Mtazamaji wa Fellowship TV, Bwana Yesu asifiwe na kusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo ali hai. Leo tarehe 20 mwezi wa 7 2025, Askofu mteule wa KKKT Dayosisi ya Morogoro, Mchungaji Dr. Pindua ameweza kukutana na mafundi ujenzi ambao ni civil engineers na kufanya nao mazungumzo. Jambo la kwanza, Baba Askofu Pindua amefahamiana nao na kujua karama zao juu ya fani yao ya ujenzi. Lakini pia jambo la pili, ameweza kuwakusanya pamoja na kutengeneza umoja wa mafundi ujenzi, na ndani ya umoja huo wakapatikana pia viongozi kwa ajili ya kuendeleza huo umoja. Lakini pia jambo la tatu, Baba Askofu Pindua ameonyesha thamani yao ndani ya kanisa na kuahidi kuwapa ushirikiano kwa jambo lolote lile ambalo watalifanya. Lakini pia mafundi ujenzi hao walifurahi sana kwa wito ambao Baba Askofu Pindua amewapa. Lakini pia wamefurahi zaidi kwa Baba Askofu ameheshimu kazi yao wanaoifanya, na walimpongeza sana kwa kuwakusanya pamoja, kwani ni siku chache tu zimepita toka kuchaguliwa kwake Baba Askofu Pindua. Fundi ujenzi walimtakia Baba Askofu kila laheri na kuonyesha utayari wakati wowote ambao Baba Askofu atawahitaji.
Awali ya yote nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu sana kupata nafasi nzuri ya kukutana na mafundi wataalamu wa ujenzi ambao walioko katika jimbo letu la Morogoro. Lakini tutakuwa na mpango endelevu pia kukutana na wahandisi na wataalamu mbalimbali ili pia tuone jinsi gani vipawa vyao vinaweza vikatumika katika kuijenga na kuendeleza dayosisi yetu, kwa sababu ni imani yangu kwamba kila mmoja anacho kitu ambacho Mungu amempa. Sasa inawezekana hajapata nafasi, lakini tunaona tutumie nafasi hii kutoa mwanga, kutoa fursa kwao ili vipawa walivyokuwa navyo viweze kutumika. Na lengo letu ni kwamba hawa mafundi walioko katika sharika zetu wawe na mtandao wao kiasi kwamba wanaweza wakapatikana ili waweze kutumika katika sharika zetu, waweze kutumika katika sharika zetu na dayosisi yetu kwa ujumla. Na ndio maana nimeona kwamba nianze na kazi hii kwa sababu ni kazi ambayo Yesu mwenyewe alianza. Alianza Yesu na baadaye akaingia kwenye utume. Yesu mnajua ni mtoto wa seremala. Kwa hiyo kama mtoto wa seremala alimsaidia hata baba yake, na kama alimsaidia baba yake alikuwa na alijifundisha kazi za mikono, anazifahamu vizuri, japokuwa alikuwa ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo ndio ilikuwa lengo langu kubwa, lakini pia lilikuwa ni kutambua vipawa vyao walivyokuwa navyo na jinsi gani kanisa wanaweza kuvitumia. Maana inawezekana watu wana vipawa lakini havitumiki, lakini kwa njia hii ninaamini kabisa vipawa vyetu ni sadaka na Mungu anavipokea. Hivyo kipekee ninashukuru sana kwa mwitikio ambao wameonyesha na unaonyesha matumaini na sura mpya ndani ya dayosisi yetu na jimbo letu kwa ujumla. Asante sana na Mungu akubariki. Amen.
Asante sana. Naitwa Norbert John Mbwilo, katibu mkuu wa KKKT Dayosisi ya Morogoro. Kwanza nianze na kumshukuru Mungu kwanza kwa kutupa afya njema na kutuwezesha kwa ulinzi wake. Lakini pili, kipekee kabisa nimshukuru Baba Askofu mteule Mchungaji Daktari George Pindua kwa mtazamo wa awali aliyokuja nao juu ya kuanza kuweka network za makundi mbalimbali. Ni kweli tumetoa kipaumbele leo kwa mafundi ujenzi, na kwa bahati nzuri washarika wetu wamekuja wengi na wameitikia, na furaha zaidi kwamba ndani yake wapo wajenzi wa ufundi washi, wapo wataalamu wa umeme wa majumba, wapo wataalamu wa kuweka tiles, wapo wataalamu wa maji, mfumo wa maji. Kwa hiyo tumeona kumbe tuna utajiri wa kutosha ndani ya kanisa, na kwa sababu tuna utajiri wa kutosha, basi hatuna sababu ya kuhangaika tena. Waumini wetu tunahitaji kuwatumia, lakini wakati huo huo kuwajengea mazingira ya wao kupata kazi na ajira. Na ndio maana mteule amesisitiza sana habari ya wao kama mafundi kupendana, lakini na kujaliana. Na ndio maana hata grupu hili limeanzishwa la WhatsApp la mafundi wetu wote, kwamba kuanzia sasa tutapata fursa pia ya kuongea na wachungaji wetu kwenye sharika kwamba hatuna sababu ya kuhangaika huku na huku kutangaza tenda huku na huku.
Tenda zote zitapita kwenye magrupu yetu ili kutoa kipaumbele kwa waumini wetu ambao wanatoa sadaka zao, na ndio maana wameitikia mwito huu, wameitikia hoja hii, na kwamba wapo tayari kutoa sadaka ya nguvu zao. Kwa hiyo kama wanatoa sadaka ya nguvu zao, basi tunahitaji kuiheshimu na kuitambua. Kwa hiyo ni imani yangu kwa maono aliyoanza nayo Baba Askofu mteule Daktari Pindua, tutafika mbali, na ndio maana tumekubaliana kwamba leo hili ni kundi la kwanza, lakini tutarudi kwenye makundi mengine, wataalamu mbalimbali. Tuna madaktari, tuna watu wa ujasiriamali, tuna wachumi humu kwenye kanisa na wenye fani nyingi tofauti. Kwa hiyo tutakapounganisha hii nguvu yetu na tukatambua vipaji vya mtu kwa kadri Mungu alivyowajalia, kwa kweli tutasogea, tutafika mahali ambapo kwa uwezo wa Mungu tutakapoishia kwa umri wetu, basi hata watakaotupokea wataona mwendo tuliotembea, na wenzetu watatupokea vijiti baadaye wakasogeze mahali pengine watakapo, kwa jinsi Mungu atakavyo nao wajalia. Lakini tunaona ni busara tucheze na nafasi yetu, ili hata tutakapofikia ukomo wa nafasi zetu au ukomo wa muda wetu, tuwe na kitu cha kueleza watu waliotupa majukumu haya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi kwa majina yangu ninaitwa Emmanuel Seti Mbaga, ninatoka KKKT usharika wa Mji Mwema. Kwanza ninapenda kutoa shukrani kwa siku ya leo ambapo tumekutana na Baba Askofu mteule ndugu yetu George Pindua. Tunashukuru kwa sababu kuna mambo mengi tumezungumza, lakini sana sana ilikuwa ni swala la kukutana na mafundi wote wa Morogoro. Tunashukuru na tumeitikia wito kwa jinsi ambavyo wametuita, tumeitikia wito wetu, na kazi hiyo ambayo tutaifanya kwa pamoja kwa mafundi wote kujumuika, na mimi ndio aliochagua kuwa mwenyekiti wao wa mafundi wote. Bwana Yesu asifiwe sana.